Coming at you, okay, tena. Ebana, coming at your screen live, hii hapa ni Spotlight na hii hapa ni exclusive interview. Guess what? Tulikuwa na Tommy Flavour ndani ya Spotlight na amefunguka mengi. Amefunguka kwanza utendaji wake wa kazi kuwa slow. Watu wamefunguka, wameongea sana, rumors nyingi sana kwamba kwa nini yuko slow ukilinganisha na akina Vanillah wenzake wanaondoka, yani speed, yeye yuko slow kwa nini? Lakini pia watu wengi sana walikuwa wanaongea kuhusiana na kwamba Tommy Flavour kama angekuwa WCB, kwa maana ya kwamba angesainiwa na Diamond Platnumz, angeondoka sana. Tofauti na kwamba yuko kwa King Music, ndio maana yuko slow. Lakini pia tumepiga story kuhusiana na yeye na mahusiano yake yeye na Officialin, lakini akakataa kuongelea hilo swala. Lakini all in all, Tommy Flavour is in the building. Huyu hapa nakuletea kwako.
Toka niingie Kings Music, tofauti hata kabla sijaingia. So siwezi kusema kuna hasara nimeipata kuingia Kings Music, no. Kuna faida kubwa sana nimeipata kuingia Kings Music, na hata kama changamoto zipo basi nitaziface ili niweze kufika kule nataka kufika.
Inasemekana kwamba mkataba wako wewe baina ya kwako wewe na Kings Music
Lakini kikubwa ni kwamba Kwa nafasi fulani of course na push vitu vyangu na watu wangu ambao wako nyuma wana support, umeelewa? Na ndio maana hata issue ikitokea mikataba huwaga haihusishi Kings peke yake. Umeona, unakuta kuna Ziki na kuna watu wengine pia. So naweza kusema kwa sababu siku zote unapotaka taasisi, Tommy Flavour ni brand, lakini pia vile vile ni taasisi in case inshallah Mwenyezi Mungu akijalia baadaye itakuwa taasisi kubwa, lakini lazima ujenge katika mfumo wa utawala au lazima ujenge katika mfumo wa uongozi, you understand? And that's why ndio nakwambia kuna team ya watu wengine katika management. So Kings peke yake wanafanya investment, wana percent zao, lakini pia kuna watu wengine. Tena plan nyingine ya kushuti Nairobi. Tuliposhuti Nairobi kukatokea utofauti wa zile vipande, muonekano wake wa kipindi ambacho anashuti Zanzibar na kipindi ambacho yuko Nairobi. So akanambia inabidi director afanye vitu. Sasa director ambaye anashuti ile alikuwa ni South Africa, yule Kai. Na yale material alikuwa amekaa muda mrefu kama miezi 6 hivi. Umeona? So ile video ya pili tulivyoshoot Nairobi ikabidi vipande vile vitumiwe kwa ule director wa zamani ambaye Kai, ambaye tushinaye Zanzibar. Baada ya kutumia kushoot hapa Zanzibar na huku, kwa sababu yeye hata huyo Tanasha mwenyewe hakuwepo nchini, ilibidi tumtoe huko alipo Nigeria aje Bongo. Ni kwa hiyo mavitu alikuwa ni mengi, magharama alikuwa mengi sana, na hotels kule nini, vitu vingi, director kumtoa South kumleta huku, mavifaa manini, crew yake team, hotels, muda wa kulala nini, malipo mpaka kuondoka. Kwa hiyo na you can imagine na mimi kwenda Nairobi kushoot na huyo director ni kurudi na yeye mwenyewe gharama zake Tanasha binafsi, so it was a lot, na lakini nasema hii ndio biashara ilivyo.
Hivi unapokutana na comment kwamba mtu anasema ah, ujue Vanillah pale Kings Music kampita mpaka Tommy, yani uko speed mpaka mafanikio. Sio unaona sasa hivi anandinga na vitu kama hivyo. Hii kauli ukiona au hizi comment ukiona zinakuwa zinakukata sometime.
Na siwezi kunikata, mimi nafurahia mafanikio ya Vanillah kwa sababu mimi sishindani na Vanillah, umeona, na nimeshamsupport pia kwenye kazi zangu, umeona, na pia nishamsupport pia kwenye project zake zingine anazotoa. So ni binafsi umeona, nataka nimuone yuko pale, so siwezi kuanza kucompete na mtu ambaye sisi wote tupo katika hali ya kumtengeneza, you understand? Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni kitu ambacho kitamsaidia au mimi kitanisaidia. Mimi niko nashindana na mafanikio yangu mwenyewe na vision zangu mwenyewe zangu, ndo najua bwana, mwaka huu nitakiwa niwe hapa, mbona siko hapa.
Kwa hiyo hicho ndio kitacho ni hukumu, lakini so nianza kufikiria fulani amepata nini Oloki. Na kingine pia sidhani kama ni kitu kizuri kuchanganya mambo yangu binafsi niyapeleke kwenye mitandao, au ni maisha yangu naishi kwa ajili ya watu wengine mitandaoni. Na napenda sana furaha yangu kuifanya iwe secret, kwa sababu wanasemaga furaha
ST Bongo, nyumbani kwanza.